Lakini ni ushindi na ni matokeo mazuri kwetu wana Simba. Tunakwenda kwenye mkesha uliokuwa wa juu, tunashika Bible kubwa, tunafunua mwanzo wa Bible. Imeanza na mwanzo kabisa, alafu tunakuja na Kutoka, tunafunua Agano la Kale, tunakuja tunafunua Agano Jipya iliyoanza na Mathayo.
Kwa kauli ya ubaya ubwela inadhihirisha.
Yaani niseme hivi, ukisikia ubaya ubwela ndio huu, kwamba haiishi mpaka iishe. Yaani dakika za mwisho, dakika za mwanzo utafungwa tu. Hii ndio Simba Sports Club ambayo ninaijua mimi, ninayofahamu siku zote.
Na tumeona Mwalimu Fadlu Davids mabadiliko makubwa. Unaona kikosi chake, unaona Fabrice Luamba Ngoma kadri siku zinavyoenda zidi kumwamini.
Ngoma ni professional player, nimeongea Kiingereza hapo eh. Ni mchezaji ambaye ni mkubwa wa kimataifa ambaye anajua kwenda na wakati. Sasa hivi Ngoma ameona kwamba anacheza na timu ambayo inataka muunganiko. Kwa hiyo yeye ameshakava nafasi yake, anawalisha watoto ili mambo yaende mazuri. Na ndio maana unamuona Fadlu kila mechi anamwamini na yeye anafanya vizuri. Hii ndio Simba ambayo tunayoitaka, na Ngoma Mwenyezi Mungu amjalie, Mwenyezi Mungu amlinde, asipate injury aina yoyote, azidi kwenda mbele. Naamini kabisa Watunisia watatujua kwamba sisi ni Waarabu weusi.
Tumezungumza na mashabiki wa Young Africans, wanasema goli ambalo limepatikana hii leo movement zake ni dhahiri shahiri mmebebwa hii leo.
Sio sawa sawa na lile la mkono. Lehe. Kwa sababu kama ukiona mashabiki wa nyuma mwiko wanazungumza goli la leo tumebebwa, sio sawa sawa na goli lile la mkono.
Bora hili
Ili goli halali, goli refa ameona, na mkiangalia watu wa marudio huko wakiangalia wataona kabisa kwamba ile ni penalti halali na tumefunga kihalali. Huyo anayesema kwamba sisi tumebebwa ni chuki tu na wivu waliokuwa nao.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu baba anajua, Mpanzu baba, Mungu akuweke.
Anajua.
Sisi tumelamba dume, hatujalamba garasa. Mungu akuweke, Mungu akuzidishie nguvu, Mwenyezi Mungu akupe uhai, Mwenyezi Mungu akupe afya iliyokuwa njema, uzidi kuichezea Simba Sports Club, kwa sababu Simba ndio timu inayokuja Afrika.
Yule dume lile. Amen. Amina. Amina. Amina.
Simba ndio timu ya kwanza inayokuja Afrika kuchukua ubingwa na kuleta Tanzania hapa.
Amina. Amina, amina, amina. Kwa Simba hii
Simba hii ndio inayokuja hadi sasa hivi. Hebu fikirieni, sisi tulikuwa tunajenga, ndio tunajenga, tuko katika msingi, lakini kila tunavyozidi kwenda msingi unakuwa imara, na msingi wetu wenye nondo imara, nondo stili, haipindiki. Sasa hivi tupo katika linta, tunazidi kuendelea. Kwa hiyo wakati tunapojenga tunajenga ukuta imara. Kwa hiyo Simba Sports Club ni timu kubwa na timu inayokuja. Hii ni timu ya hatari, mwakani tunaweka kenchi.
Kwa wale ambao walikuwa wakiwabeza sasa, Simba hii haiwezi kwenda popote, Simba hii ina matarajio ya kujenga timu.
Kabla na kazi.
Nyinyi bado mnazungumza ya kwamba mna dalili ya kwenda kuchukua ubingwa. Mnaiona Simba hii ina dalili ya kuchukua ubingwa?
Mimi naamini vitu vidogo tu ambavyo vipo katika Simba Sports Club bado havijarekebishwa. Naamini kocha na benchi lake la ufundi wanavifanyia kazi mdogo mdogo. Ila Simba hii yajayo yanafurahisha. Hii ni Simba ya moto ambayo shabiki yote wa Simba usiondoke uwanjani mpaka usikie dakika ya mwisho. Filimbi imelia ya referee ndio unaondoka. Nadhani mfano huu wameukumbuka Waarabu na wanaujua. Wao wameanza kung'oa viti, tukaambiwa sisi tumeng'oa viti, lakini cha mtema kuni wamekiona na walimjua kwa nini aliitema ile kuni.
Umekiona.
Tazi ya wa.
Bwana, huyu mtoto kuna vitu kidogo tu nitakaa naye kwa sababu nimesoma naye.
Kwa mtu hatari.
Nitakaa naye nitamuelekeza kwamba Simba Sports Club inatakiwaje, ifanyeje, lakini yule mtoto hatari. Ule mtoto kwanza jicho lake linaona, akipiga faulo, akipiga mipira mbali, kila kitu. Kuna vitu vidogo vidogo tu vya kurekebisha, lakini nimwombe Mwenyezi Mungu azidi kuimarika na zile changamoto zetu za uwanjani. Makelele ndio kazi yetu sisi mashabiki, kuhamasisha wao wafanye kazi nzuri wakiwa uwanjani ili wasizomewe. Kwa hiyo hii ni kazi ya makelele, ndio kazi ya mashabiki. Asihofie hivyo, acheze mpira, Mwenyezi Mungu amjalie afanye vizuri ili Simba tuendelee kupata ushindi. Leo amenifanya niende kanisani vizuri. Leo amenifanya mkesha wangu uwe vizuri.
Kwenye mkesha sasa.
Ninavyokuambia hapa sirudi nyumbani.
Kwa mfano ndo ingetokea Simba angetoa sare leo.
Ni mkesha tu.
Sema matokeo.
Kwa mfano.
Nani hizo ni hadithi za Abu Nuwasi.
Hiyo ni kwa mfano.
Alikaa kwenye tawi akawa anakata kwenye shina. Hizo ni hadithi za Abu Nuwasi.
Hiyo ni kwa mfano.
Alikaa kwenye tawi, akawa anakata kwenye shina. Mwisho wa siku alipomaliza kukata akaanguka. Si hazituhusu.
Ndio nauliza, ningetokea alafu ndo mnarudi mitaani sasa na wao kesho wakashinda.
Hiyo juzi ikitokea ni neno ambalo halijulikani. Kwa hiyo hilo neno lifute, twende imetokea. Leo Simba kashinda goli 1 na pointi 3, imetokea.
Tatu. Tunaongoza ligi, tunaongoza ligi.
Turudi kwako. Tuondoke, turudi kwako mjomba. Mnyama Simba anaongoza ligi.